Wananiita kiboko ya wachungaji. Unajua ni muda mrefu nilikuwa kimya, nilikuwa sijataka kusema lolote, lakini kutokana na Watanzania namna wanavyoteseka, namna walivyokuwa na matatizo, imenishinda kuendelea kunyamaza. Watanzania kweli mna shida, mko wengi sana wenye shida na mnahitaji msaada, na ndio maana leo hii kuna baadhi ya watu wengi sana wamejitokeza. Wengine wanajiita mitume, wengine wanajiita manabii. Na nyinyi Watanzania kwa sababu mna shida, mnajitahidi sana kwenda kuungana nao kwa ajili ya kutaka kupata uzima, lakini utapeli umekuwa ni mwingi. Kila mtu anaonekana anaijua tiba, kila mtu anaonekana anajua sehemu nzuri ya kuweza kumpeleka mtu akapate maisha mazuri. Wengine wanadanganywa mitandaoni wakiambiwa kwamba bwana, huku unatakiwa kujiunga na Freemason, lakini vyote ni uongo. Najiita kiboko ya wachungaji kwa sababu wale wachungaji wote, wale mitume wote ambao wewe wanakushirikiza kukanyaga mafuta au kukanyaga chumvi, mimi ndo ninadili nao. Kama kweli wamekuja kwa ajili ya kusaidia, kwa nini mtu asikanyage chumvi bure? Lakini inaonekana kuna wakati mnakuja mnasisitizwa kwa ajili ya kutoa sadaka. Maombi yanatolewa kwa gredi. Kuna maombi ya 50,000, kuna maombi ya 150,000. Wewe unavyofikiria kweli, kama mtu anaweza kufanya dua, kama mtu anaweza kufanya maombi, kwa nini afanye kwa gharama ya pesa? Na kwa nini maombi yaendane na gredi za pesa? Huyo ni tapeli, huyo ni mwizi. Kama kweli anaweza kukupa tiba, anatakiwa akusaidie kwanza, alafu baadaye hahitaji hiyo pesa yako. Lakini yote hayafanyiki. Sasa nimekuja mimi ni kiboko yao. Hawa wanajiita wachungaji, mimi ni kiboko yao. Hawa wanajiita mitume, mimi ni kiboko yao. Nimekuja kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Unisikilize kwa makini, tena kwa makini sana. Usiache hata punje ya maneno, maana vitakupita vingi. Shida yangu ni wasaidie Watanzania. Nawezaje kuwasaidia sasa? Nisikilize kwa makini. Leo ninadili na wale watu waliokuwa na nuksi, waliokuwa na mikosi. Lakini ni nuksi za aina gani? Nuksi za leo ambazo mimi nataka kuwasaidia kwa ajili ya wakina mama na wakina baba. Kuna baadhi ya wakina mama wanakuwa na mahusiano zaidi ya watu 8 mpaka 10. Anaweza leo akashare mapenzi na huyu, kesho akashare mapenzi na huyu. Na hapo anapotoka zile nuksi zinajikusanya katika mwili wake. Hata anapotafuta mafanikio anashindwa kuyapata kwa sababu tayari ameshakuwa na nuksi, ameshakuwa na mikosi, ameshakuwa na mabaraa, kwa sababu anabadilisha wanawake tofauti tofauti, mwingine anabadilisha wanaume tofauti tofauti. Sasa leo nimekuja kiboko yao, kiboko ya wachungaji. Nataka nikueleze kitu. Naomba fanya jaribio hili dogo tu, jaribio dogo ambalo wewe nakupa bure. Sitaki uchangie shilingi 10 wala sihitaji pesa yako, ila nitakuachia namba ya simu kwa ajili ya majibu kutoka kwako. Leo nataka niwasaidie hawa watu ambao wanakuwa na mahusiano ya watu wengi, wanashare na huyu na yule na yule. Wanapotoka pale kuna vitu wanavibeba kutoka aidha kwa mwanamke au kuvichukua kwa mwanaume yule anayelala naye. Sasa nataka kidogo upunguze hiyo mikosi na mabaraa ili maisha yako yaweze kuwa vizuri. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, chukua majivu yanayopatikana kwenye moto wa kuni ama moto wa mkaa, majivu yaweke pembeni. Kitu cha pili, sawa, nisikilize kwa makini hapo. Kitu cha pili, chemsha maji yawe ya vuguvugu, yawe ya vuguvugu maji. Maji yakishakuwa ya vuguvugu, chukua jivu liweke mle ndani ya jivu. Nunua, kuna kitu kinaitwa magadi. Nadhani mnayajua magadi ambayo wanachanganyaga kwenye mlenda ili uweze kuwa laini. Sawa eh? Chukua, changanya kwa pamoja, weka mle. Ukishaweka wakati umeipua maji yasiyo ya moto, yawe ya vuguvugu, na chumvi ya mawe. Vitu vitatu na chumvi ya mawe. Ukishachukua viweke, hakikisha chumvi ya mawe mpaka inayayuka. Hakikisha magadi mpaka yanayayuka kabisa. Ukishakamilisha tayari hivyo vitu vimeshajichanganya, hayo maji inatakiwa uoge ndani ya siku 7. Uyaoge ndani ya siku 7. Lakini angalizo, ni kuombe usiogee chooni.
Ni heri uogee chumbani kwako hata kwenye beseni, ila usiogee chooni. Oga ndani ya siku 7. Baada ya kuoga ndani ya siku 7, kama kuna vitu vyako ulikuwa unaviona vinasuasua, utaenda kuviona vitu vyako vinaenda kuwa vizuri. Sasa wewe ambaye umefanya jaribio hilo na hujafanikiwa, inawezekana tiba yako sio hiyo, ama mikosi yako sio hiyo, kwa sababu kuna mwingine anakuwa na nuksi za kunui, yani mtu ananuia nuksi kwa ajili yako, anaenda kwa mganga anataja jina lako, huyu nahitaji asifanikiwe. Hizo ni nuksi nyingine, hazihusiani na elimu ya leo, ila elimu ijayo nitawapatia hiyo. Ili kuweza kunipata baada ya kunipa majibu ya aina yote au shida ya namna yoyote, nikuachie namba ya simu hapo ni 0616 79 00 93. Wewe utakayefanya jaribio hilo ukifanikiwa niambie, ukiwa hujafanikiwa niambie, ili nione dawa gani itakayoweza kukufaa. Mimi ndo kiboko ya wachungaji. Wao si wanafanya kutaka pesa, mimi nafanya kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kunisikiliza, ila mjitahidi, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment chochote kile utakachokisikia humu, ili tuweze kusaidiana ndugu zangu wa Tanzania. Najua maisha magumu, najua tuna shida nyingi sana zinahitaji utatuzi, na matapeli wanatumia njia hizo hizo kwa ajili ya kututapeli. Ndugu zangu, nizungumze hayo machache kwa ajili ya wewe kukuacha kutafuta hizo bidhaa, kutafuta hayo mahitaji, uyachanganye kwa umakini, hiyo chumvi ya mawe, magadi pamoja na majivu ambayo yanatokana na kuni au mkaa. Changanya na maji ya vuguvugu, oga ndani ya siku 7, lakini usiogee chooni. Asanteni sana, fuatilieni hiyo tiba. Nadhani kipindi kijacho nitawatajia tena tiba nyingine. Nina shida ya kuwakomboa nyinyi wa Tanzania. Kiboko ya wachungaji hapa. Asanteni sana.